Karibu Tuzo Online.
Kwenye kikosi chao kwenye hili dirisha dogo?
No, wa improve kikosi pale pale wenyewe tu kwanza, yaani kabla siku zote hujaangalia nini cha kutoka nje, waliokopo ndani kwanza wanaweza wakaboresha kiasi gani.
Lakini kuna watu wanasema usajili umefeli wa Simba. Jose Miquissone matarajio yalikuwa makubwa, lakini ameshindwa kuperform. Luis Onana pia ameshindwa pia kuingia kwenye kikosi kuperform na wachezaji wengine. Hii ni kwa sababu ya ubora wa kikosi cha Simba kuwa na wachezaji wengi wenye experience kubwa, ama ni kwa sababu ya mfumo tu umeshindwa kuwakataa?
No, ni kitu nilichokigundua Tanzania tunaweza sana kumjaji mchezaji kwa kipindi cha mwezi mmoja miwili. Yaani ndio shida tulikuwa nayo. Yaani ndio shida ambayo ninaiona. Tuna hata wewe tu swali ulilolitoa ni umeona tu kwamba tayari kama umeshawakataa kabisa. Yes, na hatujifunzi. Kiukweli hatujifunzi. Mimi sielewi kwa nini. Tunasemaga sana hivi vitu afu baadaye yani tunakuja wenyewe kujikataa. Yaani tunaamini football kama vile tu umeweka kete tu hapo unazichezesha basi. Tunashindwa kusahau, yani tunasahau kwamba wale binadamu. Watu walimkataa Lomalisa. Uongo. Sasa hivi mbona tunaongea hadithi nyingine kwa huyo Lomalisa? Kuna watu walikuwa wanatamani Aziz Ki asirudi msimu huu Yanga. Uongo. Mbona sasa hivi tunaongea hadithi nyingine? Kwa hiyo tuwe makini sana yani kwenye kuanalyze vitu tusiwe wepesi sana yani. Mwezi mmoja miwili mtu unamkataa tayari mchezaji mazima. Alafu akiendelea kubaki akicheza vizuri tunakuja na hadithi nyingine, unajua zinakuwa nyingi sana. So mi siwezi kabisa kukaa hapa na kusema usajili umefeli, watoe walete wengine. Kuna garanti gani watakao kuja hao? Nyinyi mmewahi kuwaona kwanza A B, hujawahi kuwaona. Kwa hiyo una garanti gani hao wapi watakaowaleta pia watakuwa wazuri? Hakuna hiyo garanti. Kwa hiyo wanaoleta pia wakifanya vibaya inabidi msimu ukisha wawatoe tena walete tena wengine. Kwa nini yani hatuwapi time? Sisi wenyewe kwenye kazi zetu tukiwa maofisini, bosi nipe muda kidogo nitaboresha, nitaboresha. And then wachezaji hatutaki tuwape muda wa kuboresha. Come on. Mpira huko hivyo jamani. Na sio mpira tuseme yoyote ya kazi. Yani ukiwa ofisini umeenda mwezi wako wa kwanza kazi haijaenda vizuri, bosi nipe muda najikaza nitakuja vizuri. Mbona umwambie bosi nifukuze kazi mlete mtu mwingine mpya?
Sawa kocha, timu ya taifa ya Tanzania Jumamosi tunaenda kucheza dhidi ya Niger ku qualify World Cup. Kikosi kipo kempu na tunajiandaa katika mchezo huo pale nchini Morocco. Kwa namna ya kikosi kilichoitwa, lakini matarajio yako kama mchambuzi kuelekea katika huo mchezo, umuhimu na uzito wa mchezo huu kwako unaozungumziaje?
Wewe nafikiri kama Rieso kwa sababu Morocco tuko naye kundi moja, si ndio? Kwa kama Rieso nafikiri pia kwa wachezaji ni kuonesha jinsi gani wanaweza kupambana kwenye hii level. Sina uhakika vizuri kocha wa timu ya taifa wa Morocco atakuwa anaita wachezaji wa namna gani. Hiyo ndo sina uhakika. Kwa sababu kuna wachezaji wengine wanaweza kumwambia da kocha ndo kwanza msimu barani Ulaya umeanza, alafu hii mechi yenyewe nacheza na Tanzania bila kuwakosea heshima. Tanzania yes, okay, taifa upcoming jinsi wanavyocheza vizuri, lakini to be fair tucheze na Senegal. Kwa labda kuna hawa wachezaji ambao wanacheza Wydad hapo, wanacheza FAR Rabat, Raja, unaweza ukawatumia tosha na baadhi, lakini kocha wa timu ya taifa naye hapangiwi. Anaweza kaita wakina Sofiane Boufal, wakina Hakim Ziyech, Ashraf Hakimi sijui. Naye anaweza kaambia hivyo hivyo, jamani njooni tuna mwezi huu tu wa 12 Januari hapo ndo kipute kinaanza, na hii ni timu ambayo tuko nayo kundi moja Tanzania. Kwa hiyo pia anaweza kaita nondo zake zote naye apime tunawezaje kucheza yani kwa staili hiyo. So nafikiri kwa timu yetu ya taifa inaweza ikawa ndio kipimo kizuri, tunaangalia tuko wapi, tunaweza tukafanya nini dhidi ya timu ya namna hii. Yes, najua mechi ya kirafiki na mechi ya kimashindano nafikiri mindset inakuwa tofauti, ila unafanyaje sasa kwenye kujipima? Ni lazima ucheze mechi ya namna hii ujue sehemu ulipo. So ni sehemu ya benchi la ufundi na wachezaji, nini ambacho wanaweza wakafanya dhidi ya timu kubwa kama hii.
Faisal ameongeza kwenye kikosi baada ya kukosekana kwa muda, kuongezwa kwake kwenye kikosi, una maoni yote?
We mchezaji mwenye quality kama yake kuongezeka kwenye kikosi, manake anaenda kuongeza kitu ambacho bora zaidi uwanjani. So ataperform vizuri au vipi, hiyo siwezi kutabiri, I don't know jinsi atakavyo perform, lakini kwa quality yake natarajia kuona anaisaidia zaidi timu kutokea eneo la kiungo.
Sawa. Kocha, la mwisho malizia na mashabiki. Jana kwenye African Football tumefanikiwa kuchukua tuzo Tanzania, lakini ni tuzo ya Simba, mashabiki bora kwenye mashindano yao.
Well, nafikiri ndo huo ndo utaratibu kwa mashabiki, au sio? Nafikiri hiyo ndo kazi ya mashabiki wenyewe, kubehave vizuri uwanjani, kusupport timu. Nafikiri inabidi ifikie muda sisi tutengeneze identity yetu. Nikiongelea kwa kesi ya Simba, nafikiri zamani, sijui siku hizi sisikii sana. Zamani nilikuwa nikisikiliza mpira kwenye redio, nikiona labda mtangazaji katangaza goli, nikitaka kujua kama ni Simba amefunga au nini, nikisikia tu pam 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 pam, najua hiyo Simba, hilo goli la Simba. Unajua kidedea goli la Simba. Sasa hivi sisikii sana kidedea, na nafikiri ni identity nzuri sana kuirejesha na kuendelea kuidumisha, kwa sababu kutafuta identity mpya ni kazi mno sana. Kwa hiyo walishakuwa nayo ile ile, waiendeleze ile, and then uwanjani kama watakuwa na style nyingine ya kushangilia ambayo itakuwa inaambatana na hiyo kidedea, it's perfect. Ni raha sana mtu akikaa akiona hivi anasema ah, ile klabu fulani ile ndio ile. Lakini mechi hii mnashangilia hivi, mechi hii mnashangilia hivi, mechi hii. Nafikiri wakitengeneza, wakirejesha ile identity yao ni nzuri sana, ilivuma sana. Yaani mtu ulikuwa upate shida, ukisikiliza mpira tu goli likiingia tu unasikilizia kwanza hivi. Ukisikia tu yani pom pom pom, anajua tayari mnyama.
Ndio mnyama
Unajua huyo mnyama. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, mimi nilipenda sana ile identity. Nafikiri siku hizi sisikii sana yani, au sijui kwa sababu tuangalia sana kwenye TV mpira pengine imepotea, yes, haipo sana.
imepotea.
Kwa hiyo nafikiri Ahmed Ally na idara yake kama watawahimiza mashabiki wote ambao wanakuwa wa Simba wanaenda uwanjani, nafikiri wairejeshe. Ni tamu sana, alafu hata ushangiliaji wake yani uko unique sana, ni jinsi ya pigo kuchukua yale mavuvuzela nini, very good. Nafikiri na mimi napenda sana kitu kikiwa uniform. Akiona hivi anasema ah, ile klabu fulani ile ndio ile, lakini mechi hii mnashangilia hivi, mechi hii mnashangilia hivi, mechi hii. Nafikiri wakitengeneza, wakirejesha ile identity yao ni nzuri sana, ilivuma sana. Yani mtu ulikuwa upate shida, ukisikiliza mpira tu goli likiingia tu unasikilizia kwanza hivi. Ukisikia tu yani pom pom pom, anajua tayari mnyama.
Ndio mnyama
Unajua huyo mnyama. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, mimi nilipenda sana ile identity. Nafikiri siku hizi sisikii sana yani, au sijui kwa sababu tuangalia sana kwenye TV mpira pengine imepotea, yes, haipo sana.
imepotea.
Kwa hiyo nafikiri Ahmed Ally na idara yake kama watawahimiza mashabiki wote ambao wanakuwa wa Simba wanaenda uwanjani, nafikiri wairejeshe. Ni tamu sana, alafu hata ushangiliaji wake yani uko unique sana, ni jinsi ya pigo kuchukua yale mavuvuzela nini, very good. Nafikiri na mimi napenda sana kitu kikiwa uniform.
Coach, shukrani.
Asante sana.
Asante.